Siku kadhaa zilizopita niliwahi kuja na makala ambayo nilikuwa nasema kwamba bana, hii ndo siri ambayo inaweza kukusaidia kwamba usiuawe na M23. Lakini inaonekana kwamba bana, nilivyoviongea humo ni kama vile bado watu hawa pay attention. Audio hii ambayo utaenda kuisikiliza hapa ni ya jamaa fulani ambaye ni wa Kiganda, eti kama ni Muugande, walikuwa wanamuita Muugande. Eti bana, huyu jamaa alikuwa yuko pale anafanya kazi, ana miradi yake ya matafari, lakini kazi aliyokuwa anafanya ni ya kwenda kuwapatia information watu wa M23. Ndio vile ambavyo nimekuwa nikisema jamani, acheni kujihusisha na siasa kwa ninyi ambao haiwahusu, jiepusheni. Kwa maana unapojihusisha na siasa una ulinzi gani ambao tayari umeshajiwekea? Najua kwamba bana, endapo alikuwa anafanya kazi kama hii, najua ndio labda alikuwa anapewa zile za chai chai, lakini mwisho siku sidhani kwamba pesa alizokuwa anapewa na M23, kama itakuwa hii habari ni kweli, sidhani kama pesa alizokuwa anapewa na M23 zilikuwa ziko nyingi kukompea au kufananisha na miradi yake ambayo alikuwa anafanya pale ya matafari, kwa sababu katika mji wa Bukavu matafari ni vitu ambavyo vinajua vinapasha kuwa expensive, vinapasha kuwa vilikuwa vinamuingizia. Picha ambayo inaonesha hapa ni jamaa anaonekana kwamba alikuwa na kitambi, alikuwa nini, inaonekana mambo si mabaya kwake kwa huyu jamaa, kwamba bana maisha yalikuwa yanamuendea vizuri kabisa. Nisiseme sana, ngoja nikuachie hii audio uisikilize, alafu ndo tuangalie maoni yako utasemaje.
Jambo tena mandugu yangu, hii njo habari ya mupya emi niko nayo hii ya batu ya Nyangezi. Huyu bwana mwe banaua alikuwa komisioneri wa brike Nyangezi sana, alikuwa anajulikana kwa jina ya Ugandi. Ugandi alikuwa komisioneri, kumbe alikuwa alikala musantre, akisikia position wazalendo biko nayo anakimbia anaenda ambia ba M23 balikuwa basha musible sana. Hii fujo se ilikuwa kama mzalendo mmoja alichomoka mpori na ndio iko hapa kubrike akampiga masasi na akajipotelea yake. Njoo habari mimi najua mimi ya mupya hii. Sawa sawa, asante na mchana njema.
Naitwa tena Boss Elvis. Nipo hapa nafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea katika maeneo ya huko Goma na Bukavu. Sasa hivi ngoma inalia ni Bukavu. Kwa hiyo kama inalia zuzu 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 vuvu vuvu vuvu, je, itapasuka hii ngoma au lipi litakuwa ndo matokeo au majibu ambayo tunaisubiria? Haishi mpaka iishe. Yaani nikiangalia masaa hapa naona kwamba hapa nilipo ni saa 1 na dakika 20 za jioni. Lakini Afrika, maeneo ya Congo, nchini Congo, kwenye miji ya Bukavu, najua bado ni usiku saa hizi. Na kama vile jinsi unavyojua usiku bado mapambano yanazidi kuendelea. Tunasubiria tuangalie matokeo ya kesho. Wanani watakuwa wameshashika wapi na wanani watakuwa hawajashika wapi? Wanani watakao kuwa wamepoteza wapi na wanani ambao watakuwa hawajapoteza wapi? Wanani ambao watakuwa wamezidiwa wapi na wanani wenye watakuwa ambao hawajazidiwa wapi? Itoshe kusema kwamba please subscribe Red Pro Media hivi kwamba ufuatilie kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini please tena tukutane kwenye swala la sehemu ya comment pale.